Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Wajita ni kabila la Watanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Mara. Lugha yao ni Kijita. Wajita wana mwingiliano mkubwa na makabila kama Waha, Wahaya, Wanyankole, Wanyoro, Watoro, Wakerewe, Wahangaza, Wanyambo, Wazinza, Wakara, Wakabwa, Waruri, Wasweta, Wasimbiti, Wakwaya na kadhalika. Kulingana na historia yao, wengine waweza kuita Wajomba, bila kusahau Wajaluo ambao ni watani wao. Wajita nao wana koo nyingi sana kama Wajigaba, Wegamba, Watata, Wagaya, Waramba, Vanga, Walinga, Waira, Waraga, Watimba, Wayango, Washora na wengineo wengi. Wajita ni wachapakazi sana wasiopenda zihaka kwenye kazi zao, wenye msimamo sana na wenye kupenda utani na wapole zaidi, ila wakali sana wanapoonewa. Tena Wajita wanapenda sana elimu, na ndiyo maana tokea wamisionari walipofika eneo la Rusoli walijenga shule kisha kudahili wanafunzi wa kutosha. Yasemekana makabila mengi ya mkoa Mara si Bantu asilia, lakini walipofika huko wengine walichagua kuzungumza lugha ya Kijita inayojulikana kama Kisuguti na lugha nyingine za Mara, kwa mfano Eastern Nyanza kuzungumzwa na Wakuria. Inawezekana baadhi ya Wajita kuwa na asili kutoka nchini Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani kama Wanubia, Sudani Kusini pia na Nigeria kama Wahausa na Nigeria kama Waigbo. Mfano Wajita wengine wana asili ya Kinilo Sahara kutoka kusini mwa Sudani. Jina Magoti ni jina kubwa sana katika watu wa jamii la kabila la Wadinka. Mfano mwingine ni jina la Maiga, jina kubwa sana toka zamani katika milki ya Songhai huko Nigeria. Mfano mwingine ni jina la Maiga, jina kubwa sana toka zamani katika milki ya Songhai huko Niger. Kwa ufupi, kabila hili limebeba mchanganyiko wa watu wenye asili mbalimbali. Inasemekana pia jina la mkoa wa Mara linatokana na neno Jabal Mara, mlima mkubwa ulioko huko Darfur, ambao si mbali na Kordofan, ambao ni magharibi mwa Sudani kwenye jamii ya Wafu na nyinginezo zinazopatikana katika mlima Mara. Kati ya vijiji vingi vya Wajita utavikuta pia Rwanda, Uganda, Burundi. Kati ya vijiji hivyo mfano ni Rusoli, Buringa na vinginevyo vingi tu. Wajita wengi nao wana koo zao ambao hata ukienda Rwanda, Uganda, Niger, Burundi ni rahisi kutambua koo zao kulingana na miiko yao. Kama jamii zingine zozote zilizoweza tambua ndugu zao kutokana na miiko, mfano wa nyama au vyakula vingine. Mfano Wajita wa koo za Rusoli wengi kuna samaki hawali, ila kulingana na mazingira siku hizi watu kutoelewa wanajikuta kila samaki. Mila hizo pia ziko kwa Wanyoro wengi, Watoro na Wanyambo. Wajita wengine hawawezi kuwa chatu na ni mwiko kabisa, kama vile kwa Wahausa, Waigbo na pia wengine wanaheshimu sana chura kama ilivyo kwa koo nyingine nchini Rwanda. Wajita wenye asili ya Kibantu ni wengi sana na wanatoka katika koo za Wahitira. Mfano Waruri wengi ni Wabantu na wanatokea Bururi na ni kabila ambalo pia liko Uganda. Pia wapo ambao wana asili ya Kushi. Mfano inaaminika Wajita wa kwanza kufika Musoma wanaojiita original ni wale wenye asili ya Warusori. Mpaka sasa wao ni weupe na warefu sana, wapo na pua zao za kuchongoka. Yasemekana hao si Wabantu, wana asili ya Kinubi na Kiethiopia, na wengine pia wanatokea Bunyoro na wengine wakaenda Rwanda na Burundi. Wajita wenye asili ya Bunyoro ni warefu sana, ingawa wengine ni weusi siku hizi kutokana na mchanganyiko. Wenye asili ya Nubia na hao Bunyoro zamani walikuwa kama Waarabu kwa mbali, ambao wengi wasemekana ni hao Warusoli. Watu ambao wametokea Ethiopia wana asili ya Kushi na wana mwingiliano wa karibu na watu Watimba, Watimbaru kutoka Ukuria. Watimba ndio ukoo mkubwa katika kabila la Wajita ambao asili yao walitokea Hemit Ethiopia huko. Wajita pia walikuwa na utawala wao ambao watemi wao walikuwa na ukoo wa Watimba ambao ni Kusaga, Makunja, Magai, Majinge na wengineo. Uchifu wao uko katika kijiji cha Bwasi. Wajita wengi washika dini kati ya madhehebu ambayo yameenea sana kati ya Wajita ni Wasabato. Hao walifika Ujita muda mrefu kueneza dini pamoja na kujenga shule.
Shule za Bwasi, Kasoma, Rusoli zimejengwa na wamisionari wa Kisabato na zilisaidia sana kuwafanya Wajita wengi kwenda shule. Hii ni HMG, tunasema Back to Wajita Movement.